Nimefika hapa, nilikuja hapa kama mbunge kupitia Chadema. Leo nimekuja mbele zenu kama mgombea wa ubunge jimbo hili kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Naamini kuna watu wamefurahi sana hapa, sio? Kuna watu marafiki zangu, ndugu zangu kwangu walikuwa hawaji kwa sababu kulikuwa na makombati. Sasa atakuja kwa sababu nimeanza kuvaa nguo za kijani. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, moja ni kwamba ni kweli nilikuwa chama Chadema, pamoja na kwamba nilikuwa navutwa shati kwa sababu kwanza nasema adui mwambie njaa. Na ni kweli wangefanikiwa kufungua milango mwenyekiti, ni miradi ambayo imeletwa jimbo la Ukonga hapa, Maketa Zungu alikuwa analalamika. Miradi iliyoletwa hapa ingefanyika kama ilivyokuwa imepangwa, hata ningebaki Chadema bado shida ingekuwa CCM. CCM oye! Sasa mwenyekiti akaiona hiyo, anamuita mkuu wa wilaya, wanateta kwanza kabla. Yaani kita baraza mnaitwa, sinaongozwa na Ukawa. Yeye mnabaki na meya tu, afu mkurugenzi ambaye mwenye fedha yupo kule. CCM oye! Kwa nilipokuwa mbunge wa Ukonga, ninafahamu shida ya Ukonga, hasa kata ya Msongola. Kata hii ni kubwa sana. Kuwatoa watu kule Kiboga, Mkera, kuwapeleka kwa makuu ya kata ni mbali sana. Uongo kweli? Na mimi nilisema wakati wa kampeni kwamba hii kata kwamba igawanywe, iwe na kata mbili au tatu ili kupeleka huduma karibu na wananchi. Sasa hilo jambo lazima lifanyike mchakato hapa. Hii kata inaongozwa na diwani wa CCM. Wenye viti nane wa CCM, mmoja tu Yanga Yange wa Chadema. Na wa Chadema ni bubu, si unajua eh? Ana maji mdomoni yule wa kule. Sasa jamaa akikutana hapa kwenye kikao, hiyo ajenda ya Waitara haitapita hiyo. Inapitaje kwa mfano? Sasa huyo akifanikiwa tu, akija wananchi anawaambia wananchi niliwaahidi kugawa kata sasa nimegawa kura mnanipa mni tunakupa, si ndio? Bila kujali itikadi. Kwa hiyo yenyewe ikawa shida. Hiyo ajenda hapa haijatoka. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa tuko pamoja, ile ahadi bado ni muhimu sana kwamba kata hii inapaswa kugawanywa iwe na kata mbili au tatu, tulete huduma karibu na wananchi. Sasa na mimi serikali ya CCM, na mimi mwana CCM, mbunge wa CCM, mtanisaidia kata hii igawanywe haraka ili kuleta huduma kwa wananchi. Jambo la pili, hii kata ina changamoto kubwa pia ya umeme. Kuna nguzo zimepita hapa na mambo mawili. Moja ni kwamba nguzo kubwa zimepita, umeme haujashuka kwa wananchi wa kawaida. Lakini la pili, umepita baadhi ya maeneo hakuna umeme kabisa. Kiboga pale tumejenga nyumba ya mwalimu shule ya msingi Kiboga. Na mimi niliahidi kwamba nitaenda kuwapa zawadi, naomba niwaahidi pia kwamba hata baada ya uchaguzi huu nina special ahadi na zawadi kwa shule ya msingi Kiboga, kwa sababu shule ya msingi Kiboga ipo pembezoni. Niliwahi kupeleka sola pale kusaidia umeme hakuna, lakini shule ile ni miongoni mwa shule bora katika manispaa ya Ilala vijijini ambayo ilifanya vizuri matokeo ya shule ya msingi iliyopita. Kwa hiyo tutaenda kule. Tumejenga pale shule ya mwalimu lakini haina umeme. Kule Kiboga haina umeme na mtaa mzima ule hauna umeme. Lakini tumekubaliana kwamba eneo la Kiboga, Mkera, Kitonga Sekondari, Mbondole Sekondari, Mbondole shule ya msingi inapata umeme wa Periaba ni kwa gharama ya shilingi 27,000. Ipo kwenye pipeline, sasa hivi wanatafuta mkandarasi. Kwa hiyo hadi umeme bado itaendelea. Naamini kwamba sasa baada ya hiyo makwazo na kuzuiliwa na Chadema kukaa karibu na viongozi kwa maana mawaziri, maana kupeleka kero ni jambo moja, lakini kufuatilia ni jambo la pili na kutekeleza ni jambo la tatu. Sasa ile kufuatilia na utekelezaji na shida, kwa sababu pia watu wa Chadema waliweka imekengamo kwamba viongozi wa Chadema, wabunge, madiwani walikuwa wamekaa na waziri ambaye mawaziri wote nchini wa CCM. Ukikaa naye maana yake wanakuambia kwa nini Waitara kaa sana mawaziri. Sasa mimi nakuja hapa, mnahitaji umeme, mnahitaji maji, mnahitaji barabara, mnahitaji shule, ofisi za mitaa, zahanati. Wao pale wananihoji kwa nini unakaa na mawaziri. Kwa hiyo unakuta wewe upo katikati kama fisi. Yaani kushoto unataka, kulia unataka. Mwisho wa siku inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hii na pia imenichangia sana katika kufanya maamuzi kwamba lazima nihame. Ndio mahali ambapo tokana viongozi, unakuwa mtu huru, chama kinataka maendeleo, serikali inataka maendeleo, rais anataka maendeleo. Kwa mkizungumza hakuna anayekuhoji. Yaani nikija kwa wananchi nipo huru, nikienda serikalini nipo huru, nikija kwenye chama tukipanga mikakati niko Dodoma, hapa watu tupo mchaka mchaka kusaidia maendeleo yaende. Sema oi. Hicho kiungo hicho cha kuunganisha watu kilikosa ndani ya Chadema. Juzi hapa kulikuwa na mwenge. Mwenge umekuja hapo, kulikuwa na miradi mitatu. Pale ile daraja la Mzinga lile limekuwa shida ya muda mrefu na wote mnafahamu. Mvua ikinyesha kule hakupitiki, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo tumepambana msuguano huu hapa kwa vyama na itikadi, lakini ilifikia mahali serikali ikaleta fedha. Tuliomba shilingi bilioni 1. Lakini serikali ikaleta shilingi milioni 800. Tukapata mkandarasi akajenga daraja. Limekamilika sasa, fedha za nchi zote zinasimamiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake. Na huu ndio ukweli. Sisi moyo. Lakini Viongozi wa upinzani hawataki kukubali ukweli, kwa sababu sheria inasema tukienda kwenye uchaguzi, chama kilichounda dola chenye serikali ndio kina wajibu wa kukusanya kodi ya Watanzania, na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi Tanzania. Sasa mwenyekiti wa Chadema hataki kukubali. Huo ndio ukweli kwamba serikali ni ya CCM, na kwa hiyo kodi hawezi kukusanya. Hata utakapokuja kwenye kampeni hapa wataambia utaleta maji, kwa sababu bahati nzuri mimi ndio mgombea na mimi nawajua, nitawashughulikia kama fuko. Yaani ni kama ulikuwa na kocha anafundisha timu ya mchangani, alafu mnapanga, yaani kocha sasa ndio mchezaji, alafu unakutana mwanafunzi wake ambaye hajafuzu mtihani. Maana kama mwanafunzi angalau amefuzu, huyu hajafuzu. Mimi ndio nilikuwa mbunge wa jimbo hili kupitia Chadema, si ndio? Na mimi amenishinda, nimemwaga manyanga, nimeingia CCM. Sasa wanafanyaje? CCM oye! Watapata tabu sana Ukonga.